Sikiza nikwambie, nyinyi wanaume sikizeni vizuri. Ukimwona mwanamume amekwenda kumwambia mke wake mimi nitaka kuoa, kuna moya katika mawili, ima hampendi au hutafuta sababu ya kuatana na yeye. Ndio wewe una akili kweli umwambie mke wako mimi nitaka kuoa? Kweli wewe una akili timamu? Wewe oa, akiua mambo mbele huko mtaambiana. Lakini hakuna afanya hilo. Atukwambia si sawa bwana. Si sawa hiyo. Mimi kumwambia babangu na mamangu si lazima nikwambie wewe kama nani yangu. Mimi mumeo bwana. Hawa ni wazazi wangu. Nastahiki respect zaidi kukushinda wewe. Wewe ni mshirika mwandani wangu tu mimi na wewe. Mimi mumeo na wewe ni mke wangu. Kwa nini nikwambie mimi nitakuoa wa pili? Sikwambii hata siku moja na watatu. Nikiongeza sikwambii. Sikwambii. Usimwambie mkeo bwana. Usimwambie mkeo ukitaka kwenda kuoa, oa tu. Akijua utajipanga sasa hapo. Ukiwa utakula kipande cha kufanya ile chapati, shukuru. Ukiwa utatiwa mti wa chuma, bahati yako. Wengine unakwenda kukatwa na ala wale. Ina maana yake wengine mahasidi. Yeye amekosa, maana yake joka la mdimu. La haula wala quwwata illa. Lakini mtu hamwambii mkewe. Hakuna katika Uislamu ukitaka kuoa mwambie. Na mimi nitakupa ushahidi. Mtume swalla sallam alikuwa hawaambii wake zake. Safari moja Mtume swalla sallam alimuona Juwairia katika mateka wameshikwa. Kabla Mtume hajamuona, na Aisha alimuona, alipita akamuona, akasema chombo hichi Mtume asione ngoma hii. Manake ngoma kama hizi ndo humtua. Aisha ajua kwamba Mtume apenda type gani, si ni mumewe? Na hapo utajua kwamba mume na mke walikizungumza wakiua wayapendayo ni yapi. Akawaambia masahaba, fanyani hivyo vote mumfite huyu asionekane na nani? Na Mtume. Sasa kama alikuwa Mtume akiwaambia, angekuwa hana haja kuambia nifiteni, kwa sababu ajua akitaka kuoa atafanya nini? Atanambia. Mmefahamu hapa? Mwana utolewa mato tu. Aisha na Aisha aliwaambia masahaba, huyu mfiteni asionekane na Mtume. Akimuona Mtume huyu hatoki kombo, ataolewa. Sasa maana Aisha na Aisha kuambia mfiteni ni kwamba Mtume ataoa bila ya kufanya nini? Kunambia. Sababu ingekuwa kwamba alikuwa atamwambia, hana haja kumfita, angengojea aje amwambie Aisha nitakwenda kuoa. Hakuna masala kuambiana. Wala wanawake msiwe wakali kwamba anaoa mimi hata si angenambia. Wewe mwambie mapema lako wewe mke, mwambie mume wangu kuwa hodari katika kutaua utakapokuoa. Basi wengine hawaoleki. Usiniolee mke akawa kunaonesha zishindo. Hilo lakini useme mimi bwana, mimi sababu ya mimi kuwa mkali, yeye hata hakunishawiri kamwe, hata hakunambia. Kwani wewe nani ushawiriwe katika kuoa? Wewe nani? Wewe ni mke umeolewa, na yule atakwenda kuolewa ni mke pia. Sema lakini mimi mama watoto, na yeye pia atakuwa mama watoto, hatakuwa mama wa baba. Wewe maana kwa wake mama watoto si mmekuzalisha, na yeye tamzalisha, mtakuwa ngoma draw. Wanawake wengine bwana.